Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea aina za sambusa kutoka Ugiriki zinazoitwa spanakopita ambazo zinatengenezwa kwa mboga ya mchicha. Mimi natumia baby spinach, mifuko miwili, kila mfuko ni ounce 8, yani kwa mifuko miwili ni pound 1, kiasi grams 500 ambayo ni nusu kilo. Na kwa vile nimetumia baby spinach, naangalia kama imeshakoshwa. Mara nyingi kwa vile hii inatumika kwa salad inakuwa imeshakoshwa. Na pia unaweza kutumia mboga ya mchicha yote uliokuwa nayo nzuri. Unaweza kutumia iliyokuwa imeganda, utaitoa barafu na kuikamua maji. Muhimu ni kwamba iwe imepikwa kidogo na haina maji maji. Kwa hivyo mimi nakata vipande vipande hivyo kama unavyoona, alafu nimeweka kwenye sufuria langu hapo. Nimeweka na chumvi kidogo. Chumvi inasaidia kuyatoa yale maji kwenye hii mboga. Alafu utafunika, na pia unaweza kuchemsha, inatokana na mboga uliokuwa nayo. Kiasi dakika 5 hivyo nimefunika, alafu baadaye taangalia vipi imekuwa. Inategemea na mboga uliokuwa nayo, lakini usichemshe maana ile ukapika hasa. Unachemsha kidogo, na inaita blanching. Chemsha maji ya moto, alafu utatumbukiza mboga yako kiasi dakika 2, alafu utatoa. Sasa hivi naponda ponda kutoa maji yote, alafu nimezima jiko. Utaangalia maji kama hivyo, alafu baada ya kisha kupoa nimekamua maji yote na kuweka kwenye bakuli kama hivyo. Alafu nimeweka kitunguu thom kilichopondwa kiasi chembe 5 hivi, na vitunguu vya kijani kiasi miche 5 hivi. Unaweza kuweka kiasi utakachopenda mwenyewe. Alafu pia tumeweka na majani ya passley kiasi, sio lazima, yalokatwa vipande vidogo vidogo, na pia maganda ya ndimu, yani zest ya limao, na pilipili manga kidogo, na pia majani ya dill ambayo ni muhimu kama utakuwa nayo mabichi au makavu. Alafu tutaweka cheese ya feta. Feta cheese ni cheese ya sana ya Kigiriki inatumika na inakuwa na chumvi nyingi, ndio maana mimi sikuweka chumvi kwenye huo mchanganyiko, na utatumia aina yoyote uliokuwa nayo. Kwa hivyo naitoa maji kwa vile inakuwa na maji maji, na nimetumia pakti nzima hii, pia ni nafikiri grams 500, sikumbuki, lakini nitawaandikieni. Tutaweka mchanganyiko wetu humu. Pishi hili nilikuwa natamani kuliweka wakati wa Ramadhani kwa sababu ya Eid, lakini sikupata muda, kwa sababu ni kitu unaweza kutumia kwa siku za sherehe sherehe, na kama ni asubuhi au party za jioni, inapendeza sana. Baada ya hapo tutachanganya vizuri kama mnavyoona. Sasa hivi tutaanza kutumia hizo pastry. Mimi natumia za aina hiyo zinaitwa Apollo. Hizo ni Filo pastry, na mara nyingi zinakuja zinakuwa zimeganda, zimetoka kwenye freezer. Kwa hivyo utaweka nje kiasi masaa 2 ili uweze kutumia, au kama hutaweza hivyo unaweza ukaweka ndani ya friji usiku kucha, asubuhi ukatumia, zinakuwa tayari. Okay? Na wengi wanapenda kukata, unaweza kuzikata wakati ziko kwenye plastiki yake. Mimi napenda kutoa, au wakati mwingine ukisha kuzitandaza hivi, wengine wanapenda kukata kama hivyo, lakini mimi napenda kufanya mbili mbili. Humu mna pastry 20, kwa hivyo tutafanya mbili mbili, tutafanya 10, na kwa kila 10, kwa kila moja tutapata 4. Kwa hivyo utapata kiasi sambusa 40 kwa recipe hii. Kwa hivyo natoa hapo mbili, na zinakuwa nyepesi sana, wakati mwingine zinakuwa zimekatika katika, lakini hamna shida. Alafu utatandaza moja kwanza hapo kama hivyo, alafu utapaka na siagi iliyoyayushwa. Utahakikisha sehemu zote utakavyoweza uweke siagi, yani utatumia brush, kwa hivyo inakuwa haingii nyingi sana, kiasi tu kama hivyo. Alafu tutaweka na nyingine juu yake. Kisha kuweka nyingine juu yake, pia tutapaka siagi hapo juu. Na kwa sambusa hizi mara nyingi zinakuwa na size ya Inchi 2.5 au 3, lakini mimi nimetaka kufanya 2.5, na kwa 2.5 tutapata 4 hapo. Mimi napenda kufanya hivi kwa sababu nakuwa haichukui muda mrefu kushinda vile kukata ukafanya moja moja, lakini utafanya utakavyopenda mwenyewe. Kwa hivyo tutakata hapo, tutapata 4. Unaweza kutumia kisu, lakini kwa urahisi wangu mimi napenda kutumia hiyo ya kukatia pizza. Alafu tutazitandaza, tutahakikisha kama, alafu tutaweka mchanganyiko wako hapo. Kwa vizuri inapendeza kufanya kijiko kimoja cha kulia, lakini mimi kwa vile sikutumia kijiko, nyingine zilikuwa zimejaa sana, nyingine kiasi, na hakikisha hutozijaza sana kwa sababu zitapasuka baadaye, nitakuonyesheni. Alafu utazifunga kama sambusa upande mmoja kama hivyo, alafu utakwenda upande wa pili. Ningetamani kamera yangu ingekuwa nimeiweka kwenye sehemu nzuri ambayo mkaona kwa urahisi, lakini natumai mtafahamu kama hivyo. Na hakikisha ukisha kutengeneza kama hivi, ukiweka kwenye tray utazifunika ili zisikauke mpaka umalize zote kama hivyo. Na moto wa oven uko tayari kwa 375 Fahrenheit, na nitakuandikieni kwa Celsius muda moto wa kiasi gani kama hivyo. Sasa hivi ziko tayari, tutazipaka mayai na nimetumia kiini cha yai, yani ile manjano tu, lakini unaweza kutumia yai zima. Na nimeweka na maji kidogo. Sasa hivi napaka kwenye hizi sambusa zetu ambazo wenyewe wanaita triangle. Alafu baada hapo tutachoma kwa muda wa dakika 20 mpaka 25 na sambusa zetu ziko tayari. Kwa vile nilikuwa nazichukua kwenye sherehe, nimeziacha zimepoa kwanza kidogo, alafu ndo nitazifunika. Hizi nyingine mnaona zimepasuka, zilikuwa zimejaa sana. Na kama utazipika mapema, basi wakati wa kula utazitia kwenye oven kwa moto wa 400 Fahrenheit, yani 200 Celsius, kiasi dakika 10. Hizi zilibakia, niliziacha za nyumbani kuja kumaliza video. Kwa hivyo ni kiasi baada ya muda wa masaa 7 hivi, lakini bado zilikuwa crunchy. Na tumelia sauce inayoitwa tzatziki sauce, ambayo lakini unaweza kulia sauce yoyote mwenyewe utakayopenda. Na pia bado zilikuwa crunchy bado, maanake kwa vile zilikuwa zimekaa muda mrefu. Asanteni sana kwa kuwa nami. Mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box, na watakia siku njema.